Ghafla unasikia hali ya kuomba, ni ishara gani unapewa? Jambo hili linamaanisha nini kwa mtu anayemwamini Kristo? Au unatakiwa kufahamu nini inapokutokea hali hii? Basi ninakukaribisha uungane nami wakati huu upate kufahamu. Kama wewe ni mtu ambaye unapitia hali hii, basi utapata kufahamu kwa nini unapitia hali hii. Ninakuomba kabla hujasikiliza, unaweza kusapoti akaunti hii kwa kusubscribe, kulike, kushare, pia kumtumia mtu yeyote ambaye unaamini ya kwamba anaweza akabarikiwa na ujumbe huu. Lakini pia kama umeguswa na ujumbe huu, usiache kucomment comment yako nzuri. Unaweza ukawa upo kwenye gari au upo nyumbani, au inawezekana unaamka usingizini, au kuna mahali ambapo umepata utulivu fulani, au upo katika kusanyiko fulani, kuna jambo linaendelea, au upo katika kikao. Lakini mara nyingi hali hii inakutokea ukiwa nyumbani kitandani. Ghafla unasikia msukumo wa kuomba. Inawezekana hata kuna vita, kuna ugomvi unaendelea, kuna mtu anakushutumu. Ghafla unasikia hali, lakini pia hali hiyo haikujii kawaida, inakujia kwa msukumo mkubwa sana.
Kuomba. Sana.
Swali la kujiuliza, jambo hili lina maana gani? Sasa mimi nataka nikuambie kwamba kuna jambo unatakiwa kulijua, kuna jambo unapaswa kulijua kuhusu hali hii, kuna jambo unatakiwa kulifahamu. Jambo hili limebeba taarifa gani muhimu juu ya maisha yako, na jambo hili linalenga taarifa muhimu iliyofiche sana. Mpaka unisikilize hapa ndipo utaelewa ya kwamba kuna taarifa fiche limebeba. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifahamu ya kwamba wewe umefanikiwa kujenga uhusika na Roho Mtakatifu, yani ndani yako huyo Roho Mtakatifu yupo, ila nitakueleza namna alivyo ndani yako. Na hali hiyo ya msukumo mkubwa ambao unausikia ni moja ya utendaji wake Roho Mtakatifu. Sasa unatakiwa kuelewa pamoja na kujiuliza, kwa nini ananijia kwa nguvu hivi? Kuna nini kinaendelea? Anataka kuniambia nini? Anaona nini? Haya maswali ukiyaruhusu kichwani kwako, kuna ujumbe utaupokea. Kuna baadhi ya watu wanaposikia huo msukumo mkubwa wanasikia kunena kwa lugha. Sasa naomba unisikilize kidogo katika ili andiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Biblia inasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya sirini katika roho yake. Biblia inasema ya kwamba katika hali ya msukumo, mfano wa kunena kwa lugha, sio wote wananena. Katika hali ya kunena kwa lugha kwa nguvu, anasema wakati mwingine mtu husema mambo ya sirini, lakini hapo nataka uelewe ya kwamba kumbe unaponena kwa lugha ni lazima ufahamu, kwa sababu anasema unazungumza na Mungu mambo ya sirini. Sasa vipi kama haujui? Hali ya kuomba kwa ghafla, kabla hujaingia katika ile hali ya kuomba, kwanza unatakiwa kutafuta kufahamu kwa nini unaombea lile jambo, kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja kukutaarifu lengo lake. Kwanza anataka upate ufahamu kwamba kuna jambo linaendelea. Epuka kuomba mpaka mwisho na haujui nini kinaendelea. Tafadhali, Roho Mtakatifu anaongea, mtanisikiliza vizuri hapa na nitakuambia kwa nini unasikia msukumo mkali wa kuomba. Yaani wewe ni mtu ambaye unakuja unaguswa, unashikwa na Roho Mtakatifu, alafu anakusikisha na kuambia kwamba tuombee jambo fulani. Sasa ufahamu tatizo liko hivyo. Tatizo la watumishi wa Mungu wengi hawajui mpaka wanamaliza kuomba na hata hawajaelewa kile walichoombea ni nini. Sasa nisikilize mpendwa, kama haufanyii kazi haya nitakayokueleza, basi wewe haumjui Roho Mtakatifu na utapata hasara. Hata kama unamfurahia, basi usipokuwa makini atakuacha. Ninaomba usikilize haya nitakayokuambia kama huyafanyii kazi. Yaani huyo Roho Mtakatifu atakuacha na utabaki story kwamba mimi nilikuwaga nasikiaga nguvu za Roho Mtakatifu, lakini leo sizisikii kabisa, na akiondoka kurudi itakuwa ni ngumu sana. Tafadhali kuanzia leo hiyo neema uliopewa anza kuifanyia kazi. Namba moja, kama hufanyii kazi ule msukumo uliousikia, haufanyii kazi, haukai chini kutafakari kuhusu kutendea kazi ule msukumo baada ya ule msukumo kupita, Ndugu, wewe ni ngumu kukaa na Roho Mtakatifu. Namba 2, kama unafosi kuwaza jambo lingine katikati ya ule msukumo, unafosi, unafikiria kitu kingine kwenye akili yako, ni ngumu sana Roho Mtakatifu kuongea, hatoweza kuongea. Tafadhali ule wakati unatakiwa kuhakikisha unamsikiliza yeye. Usiingize mambo yako wala jambo lako. Tulia vizuri ili Roho Mtakatifu akusemeshe amekuja kufanya nini. Unayenisikiliza, bado sijatafsiri kwa nini unasikia huo msukumo. Bado sijatafsiri, nitakwambia baadaye kidogo. Jambo lingine ambalo nataka nikukumbushe, kama haujiulizi kwa muda wa kutosha, yani lile jambo baada ya kupita wewe unalitumia kwa muda mchache tu katika akili yako, alafu baadaye unaliacha, mpendwa, una hasara. Tunaenda namba 4, kama haujui kwa nini umetikiswa na hiyo nguvu, ni kwamba imekuja kufanya nini, bado hiyo nguvu haiwezi kutengeneza mahusiano na wewe. Namba 5, baada ya kuhisi huo msukumo na kupita, na kama unakimbilia kwenda kuhadithia watu hilo swala, nataka nikwambie hutofurahishwa, hutofurahiwa na hiyo nguvu. Hiyo nguvu ina mahusiano na wewe, sio watu wanaokuzunguka. Namba 6, kama hausomi Biblia kila siku, hiyo hali hata kama ikisema neno hutaweza kuelewa kwa sababu utahisi ni akili yako. Namba 7, kama hauandiki unachosikia, hauandiki ndoto au ile hali uliyeisikia katika ule msukumo, bado hii hali haiwezi kukusaidia chochote. Huu msukumo utaondoka na utapotea kwako. Sasa mambo haya niliyokuambia hapa, kama uyafanyi wewe haumjui Roho Mtakatifu vizuri, ila nakupenda sana. Sasa ili kuepuka kuvunja upendo wake ama kuondoa upendo wake, tafadhali anza kuyafanyia kazi moja ya mambo uliyoyasikia hapa, aya 7 niliyokuelezea hapa. Sikiliza mpendwa, Roho Mtakatifu ana tabia ya kutuletea ujumbe alafu anataka sisi tuufanyie kazi, tena kwa muda mrefu, sio siku moja. Kwa hiyo yeye hawezi kuja kwetu, anakaa ndani yako, lakini hapa anazungumzia kuna nguvu unaisikia. Kuna nguvu unaisikia, nini nguvu inazidi? Utanielewa vizuri mbele ya safari kidogo. Inazidi. Kwa nini inazidi? Yaani umo ndani yako kuna nguvu ipo, lakini huwa haikaagi yote kwa sababu haujatosha kuibeba hiyo nguvu yote ambayo inakujilia. Ndio maana ikikujia huwa unashindwa hata kujicontrol, kwa sababu hiyo nguvu ni kubwa, umeandikiwa wewe, lakini haiwezi kukaa ndani yako yote. Ninamkumbuka mtu mmoja tulikuwa tunafanya maombi, ilimjia nguvu nusu ya kufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule uwezo ameandikiwa yeye, lakini hauwezi kukaa ndani yake kwa sababu yeye bado sio msafi vya kutosha. Kwa hiyo ikabidi awekewe nguvu kidogo. Kwa hiyo hata wewe kuna nguvu kidogo kwa sababu ya namna unavyomtumikia Mungu. Sasa ninachotaka nikujulishe ya kwamba hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema tumejaliwa kuzijua siri za Mungu kwa mifano na kwa mafumbo, lakini kuna wengine kusikia watasikia na hawataelewa. Wewe sio mtu ambaye hauelewi, yani haufanyi bidii vya kutosha ili kuielewa hiyo sauti na hiyo nguvu ambayo inakujilia. Naomba nikuambie mpendwa, usiruhusu nguvu ikaingia mwilini mwako nyingi, usijue imekuja kufanya nini. Roho Mtakatifu anaongea. Tatizo ni moja, huwa hamjafundishwa vya kutosha kusikilizana na hiyo nguvu ambayo inakusukuma kuomba. Pia tuna mambo mengi sana, tuna mipango mingi sana, mna matatizo mengi ya ndoa, mna sauti nyingi kichwani kiasi kwamba mnashindwa hata kuitii ile sauti ambayo inakuja kwa nguvu kubwa sana. Na ile nguvu umeandikiwa wewe na inapatikana kwako, haipatikani kwa mtu mwingine. Sasa inabidi uhakikishe kwamba hii nguvu haingii na kutoka, itembee na wewe. Mimi nimekutana na wapendwa wengi sana, nimekuta wakinena kwa lugha mpaka unashangaa. Mwishoni nawauliza, ulikuwa unanena nini? Anakuambia sijui. Sasa umesoma hapo, anasema huyu mtu anazungumza na Mungu. Maanake kama unazungumza na Mungu, anasema wanazungumza mambo ya sirini. Unazungumzaje na Mungu kwa lugha usiyoijua? Ni kwamba wewe lazima ujue, kwa sababu vipi majibu ya Mungu anayeyatoa wewe unayajua? Ni lazima uyafahamu.
Mungu anasema nini au Mungu amezungumza nini kuhusu mimi? Kwa sababu anasema kunena kwa lugha, na mtu anayenena kunena kwa lugha katika, anasema ni mazungumzo ya siri kati ya mtu anayenena na Mungu. Sasa hapa unapata picha, unakutana na watu wananena kwa lugha, hawajui na hawaelewi chochote, na tena hawajui kabisa. Sasa nataka nikusaidie hapa kidogo. Sasa kwa nini unajiliwa na nguvu hiyo kwa msukumo mkubwa kiasi hicho? Jambo ambalo nataka nikuonyeshe hapa, wewe ni mtu mwenye neema inayofanana na Samson. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi 14 na mpaka 14 mstari wa 19 na kuendelea, lakini pia ukisoma habari nyingi za Samson utaona maandiko matakatifu yanasema kuna wakati Samson alikuwa kama mtu wa kawaida, lakini kuna wakati alikuwa anajiliwa na nguvu kubwa. Hebu nataka nikuonyeshe kitu hapa. Ile nguvu ni kama ilikuwa ikai ndani ya Samson, ile ilikuwa inakaa mahali. Kama unakumbuka, kuna sehemu Samson alishikwa na wale watu alafu wakamdhihaki, wakamwambia Mungu wako yuko wapi? Ni kweli Samson wakati wamemshika alikuwa na Mungu, ila baadaye akaomba. Na sasa mimi nataka nizungumzie hicho kitu. Akaomba ndipo nguvu ikaja. Hata wewe unayenisikiliza hapa, kuna wakati huo unaomba ndo nguvu inakujaga. Yaani sio kwamba inaishi ndani yako, haikai, kwa sababu haiwezi kukaa, ni kubwa sana. Ndio maana ikifika huwezi kutulia. Hiyo siku utapiga magoti na utalala. Sasa wewe ni mtu ambaye umbeba neema inayofanana na Samson. Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani yako ni kama vile alivyokuwa anatenda kazi kwa Samson, kwa sababu hiyo nguvu ikikujilia unaweza kunyanyua chochote ukakibeba, kitu ambacho wanaweza kabeba watu 5, lakini wewe unaweza kubeba peke yako, kwa sababu hiyo nguvu, kila kitu kwako kinakuwa ni chepesi. Na kama ungeitumia kwenye kupigana ungeua watu wengi sana. Sasa naomba nikuonyeshe kinachokutokea. Soma nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Biblia inasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri. Umeona hapo? Anasema roho itakujilia kwa nguvu, alafu katikati ya ile nguvu kuna maneno utayasikia. Nakumbuka kule mwanzo nilikufundisha nini? Ni kwamba kuna maneno utayasikia. Anasema nawe utatabiri, lakini kuna neno lingine anasema pamoja, utatabiri pamoja nao, lakini pia anasema nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hiyo nguvu ikikujilia huwa unageuzwaga, unakuwaga mtu mwingine, kiasi kwamba kila mtu anayekutazama wewe anakuona kuwa ni mtu wa ajabu. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Umewahi kujiuliza hiyo nguvu inakaaga ndani yako? Kwa sababu ikikaa ndani yako italazimika muda wote uwe hivyo kama unavyokuaga. Kwa hiyo hii nguvu ni kama huwa inatoka, inaingia na kutoka. Sasa kwa nini hii nguvu kuna wakati hiyo inakuja kubwa sana? Kwa nini? Ndio nataka nikuambie hicho kitu. Lakini nikukumbushe tu, ukitaka hii nguvu ikae ndani yako, epuka vitabia vidogo vidogo, epuka hasira. Kuna hasira kwa watu waliookoka ambazo wanadhani kuwa zinawasaidia, kumbe zinapunguza uwezo mkubwa kukaa ndani yao. Yaani punguza vitu vidogo vidogo, punguza mazoea kwa Mungu unayemtumikia. Hebu tembelea unyenyekevu uliosababisha Mungu akaweka hicho ulichonacho sasa. Hebu endelea kunyenyekea kwanza Mungu. Kuna vitu vikubwa ambavyo hajaweka, lakini huwa vinakuja kwako siku moja na kutoka. Na mpaka uombe sana kuna wakati mwingine. Sasa ukiona hiyo hali imekutokea, naomba ujue kuna sababu maalum mbingu imekusudia kwako na unatakiwa kuijua. Ni taarifa maalum ambayo mbingu inatuma kwako kutokana na kile kinachoendelea kwenye maisha yako kwa wakati huu. Wenda unakijua ama ukijui. Sasa nisikilize mpendwa, ukiona unaomba kwa nguvu alafu unasikia, naomba ufuatilie namna unavyoomba, alafu unasikia kupigapiga mkono wako kifuani, tafadhali huyo Roho Mtakatifu anakuonya mwenyewe. Ni kwamba kama utasikia hiyo hali ya kupigapiga kifuani mwako alafu na unalia na huku unanena, tafadhali ni kwamba jaribu kuchunguza, kuna mtu Au kuna mtu ambaye shetani amemweka karibu yako, amefanikiwa kukushawishi, muda sio mrefu anakwenda kuondoa huo uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiona huo msukumo, chunguza watu ulionao ambao shetani amewaweka kwa ajili ya kuangusha hiyo neema. Yaani chunguza kimwili, usichunguze kiroho. Uko na nani? Jitenge na hao watu haraka sana, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kuwaondoa hao watu. Inaonekana kwamba shetani amewaweka ili kuhakikisha wanaua huo utendaji unaoendelea ndani yako. Hii ni sehemu ya kwanza. Jambo lingine, kuna dhambi imefanyika au inataka kufanyika. Kuna dhambi imefanyika au inataka kufanyika. Ukiona unaomba kwa kuugua zaidi na kwa ukali zaidi, kuna dhambi imefanyika ama inataka kufanyika. Au wakati mwingine kuna watu umeungana nao, mko kitu kimoja, ni kwamba ni waombaji, ni waimbaji, lakini kuna vitu wamefanya ambavyo sio vizuri. Sasa wewe unasikia hasira ya kuomba. Ndio kwa sababu watu wengi hawajui. Sasa kama hawajui, huwezi kuona, utaishia kuomba na kulala. Sasa jambo lingine, hili ndilo jambo kubwa zaidi ambalo sasa ndilo limenifanya nizungumze katika hii klipu. Kama umenisikiza sehemu zingine, basi nisikilize sasa hapa. Ukiona hali hiyo inakujia, kuna jambo kubwa baya limekusudia katika maisha yako. Yaani kuna roho yenye nguvu sana imekukaribia, ambayo imetumwa kuhakikisha kwamba inafanya jambo baya juu ya maisha yako. Lakini dalili utakazozisikia ni kushtuka ghafla na kuomba maombi kama ya vita. Yaani ni maombi kama ya vita. Sasa kuna wakati ukiona unaomba kama maombi ya vita hivi, ama kama unaona sura za watu, ama kama unaona majina ya watu, usiseme kama. Ndicho kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuonyesha. Kamata yale majina kama yalivyo, tena kwa Kiswahili, omba. Usiseme ni kama niliona jina la mtu. No, ndicho unachoonyeshwa. Usimwambie mtu, shughulika nalo mwenyewe. Ile nguvu unayoisikia imeshuka kwa ajili ya kukupigania. Kwa hiyo hakikisha wewe unakuwa tayari kufanya maombi. Imeshuka kwa ajili ya kukupigania. Kumbuka Samson, ile nguvu ilikuwa inamshukia kwa ajili ya kumpigania tu, kwa ajili ya kumpigania. Hata wewe inashuka kwa sababu maalum, jambo maalum. Lakini mtu mwingine anaweza kawa ameolewa au ana mke, huenda anasikia hiyo hali kwa sababu mke wake kuna mahali anafanya uzinzi, au mume wake kuna mahali anafanya uzinzi. Kwa hiyo hii ni taarifa, namna ambavyo yeye anapokea taarifa ya kiroho, anasikia mtikisiko wa nguvu nyingi sana mwilini mwake. Wakati mwingine kuna watu wanapanga jambo baya juu yako. Sasa ndani ya ule mtikisiko na hali ile ya kuomba na kunena sana kwa lugha, maanake Roho Mtakatifu kashaona kila tukio. Kwa wewe sasa unapewa taarifa kwa njia ile ya maombi. Sasa usiwe una muda kuomba. Ngoja nikueleze jambo la mwisho hapa chini. Sasa ukitaka kujua Roho Mtakatifu ananiletea ujumbe gani, naomba hapa pasikize vizuri. Ni kwamba ananisemeshaje, yani wewe anakusemeshaje Roho Mtakatifu katika huo msukumo na katika hizo nguvu nyingi ambazo unazisikia. Kitu cha kwanza, usikubali akili yako iombe tu. Nataka akili yako ijifunze kuelekeza kwenye ile hali, kwenye ile nguvu. Usiruhusu kuwaza kitu kingine chochote, kikatae kwenye akili yako. Isikilize hiyo hali, kuna ujumbe utausikia. Sasa ukitaka kuelewa Roho Mtakatifu anazungumza nini, anasema nini katika ile hali ya kuomba kwa lugha, jaribu kufuatilia kile ambacho kitatajwa kwa Kiswahili na utakielewa. Wewe jiconnect katika yale maombi, omba tena, funga mlango, usitake mtu akusogelee. Alafu ukiwa unaomba, kama utaona picha ama kuna neno litatamkwa ama kuna jina litatamkwa, jaribu kulitaja lile jina kwa Kiswahili, alafu utasikia nguvu kubwa zaidi. Maana yake ujumbe Roho Mtakatifu amekupa juu ya mtu huyo. Yaani sisi tunapewa maono picha, kazi ya kuyachambua ni ya kwetu. Sasa wewe ishara yake, jaribu kutaja majina fulani, Ambayo unayahisi. Jambo lingine ni kwamba sikiliza moyoni mwako unakumbuka nini. Kama kuna mtu ghafla atakujilia moyoni, pengine ni mama yako mzazi ama ni mtu fulani jina lake litakujia moyoni, basi nataka ushughulike na huyo tu. Roho Mtakatifu ana ujumbe juu ya mtu huyo, na ukimwombea mtu yule ndipo utakapojikuta maombi mengi yanajifunua juu ya yule mtu. Sasa yale maombi, jaribu kuangalia kile unachokiomba, unamwombea nini? Unajikuta unaanza kukemea roho za magonjwa. Sikiliza, maandiko yanasema Roho Mtakatifu anatuongoza. Unaanza kukemea roho za magonjwa, unapiga roho za uchawi. Maana yake kuna uchawi umemvamia mtu huyo. Sasa wewe andika ya kwamba nilisikia kuombea uchawi juu ya mama. Siku ya pili mpigie tu simu, alafu atakwambia anachopitia na atakwambia hicho hicho kitu ambacho umekiota. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa ujumbe ndani ya maombi, ule msukumo wa kile unachoombea. Yaani yeye hakupi nje ya, anakupa ndani ya maombi. Ukiwa unaomba hautaisikia. Mimi nimepata nafasi ya kuisikia hiyo sauti, lakini huwezi kuisikia mara moja, kwa sababu hii sauti haiwezi kuongea tu kama ninavyozungumza mimi. Inakuja kwa mafumbo sana. Kuna mahali utaletewa picha na kuna mahali utasikia sauti na kuna mahali pengine hata kama ukisikia sauti utasema ni ya kwako. Sasa nisikilize vizuri. Kama umefanikiwa kujiconnect rohoni, uwazi chochote chochote utakachokisikia kwenye yale maombi, kuanzia hapo kigeuze ni sehemu ya sauti ya Mungu. Usifikiri kuwa ni mawazo yako na ni akili yako, kwa sababu wakati huo shetani anafanya kazi sana kukushuhudia kwamba kila kinachoendelea hapa ni mawazo yako mwenyewe. Zingatia hili, ni wazo gani linakujia kwa kasi, ni picha gani inakujia kwa kasi wakati tu wa kuomba au baada ya kumaliza maombi. Watu wengine wanamaliza maombi afu wanashika simu wanaanza kuchat. Huu ni ujinga. Sikiliza Roho Mtakatifu akikusukuma kuomba, tenga dakika walau hata 25, kaa chini, tafakari kuhusu yale maombi, usiongee na mtu yoyote. Chochote utakachokiwaza ndani ya wakati ule kinakuwa ndani ya maelekezo maalum ya Mungu, kwa sababu wewe upo katika Roho. Sikiza maandiko yanasema, na alikuwa katika Roho. Watu walioandika Biblia walivuviwa katika Roho. Biblia inasema. Sasa walivuviwaje? Walikaa katika utulivu. Yesu anasema, nanyi muombapo ingieni katika chumba cha ndani. Kuingia chumba cha ndani ni kumpa Mungu muda wa kutafakari na kutokuruhusu akili nyingine kwenye kichwa chako. Si unamaliza tu maombi mara unakimbilia, unashika hiki, unashika hiki, unashika hiki. Wewe. Mimi binafsi nilikuwa sijui jinsi Mungu anavyozungumza. Siku moja nilianza kufanyia kazi hizi picha. Kuna siku moja nilisikia msukumo wa nguvu za Roho Mtakatifu nikiwa ghafla tu nimeamka kutoka usingizini. Yaani nikaamka nikiwa na hiyo hali. Nilipoomba nikaanza kutafuta ni Mungu anataka nijue nini. Sasa nikaanza kuyatafuta yale maombi, kwa sababu ile lugha ilikuwa ni ngumu kuifahamu, ilikuwa ni ngumu ile lugha. Nikafanikiwa kupewa maneno mawili ya Kiswahili. Nikaambiwa hivi, kuna kitu ninakichukia. Alafu kisha nikaonyeshwa picha ya kadi ya benki. Sasa sitaelezea hilo. Alafu nikafuatilia ile, nikakutana nacho hicho kitu, sitakupa huo ushuhuda kwa sababu zangu. Lakini pia niliwahi kuingia kwenye maombi. Nilivyoingia kwenye maombi nikaona simu. Nilipoona simu nikajiliwa na hiyo nguvu, alafu nikasikia sauti ikasema kuna kitu nakichukia ndani ya hiyo simu. Sio ya kwangu, simu ya mtu. Mimi nilichokifanya nikaonyeshwa faili ambalo lina hicho kitu. Nikaenda kwenye ile simu nikakutana na lile tukio ambalo Roho Mtakatifu alinionyesha, na lilikuwa ni jambo la ajabu sana, hata sikuweza kuelewa kabisa. Kwa hiyo nataka nikwambie, Roho Mtakatifu aongei ukadhani kuwa ataongea kama mimi, na tena hawezi kuanza kuzungumza hivyo. Mimi nimefanikiwa kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu. Usisikilize watumishi wa Mungu nakwambia mimi nazungumza na Mungu, si hivi na hivi na hivi. Kuwa makini sana. Mungu haongei kama unavyofikiria, na Mungu anaongea kila siku, ila kumfahamu ni ngumu sana. Anazungumza ndani ya mawazo yako, ndani ya kichwa chako.
Dhibiti sana mawazo yako. Ndio maana maandiko yanatuambia pingeni kila fikra zinazoinuka ndani ya kichwa chako. Kujiliwa kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, ni wazi kwamba mara nyingi unakuwa umezungukwa na maadui. Kwa hiyo usiichukulie hiyo hali kuwa ni hali ya kawaida. Hakikisha kwamba unaomba. Usipochukua tahadhari, usipoifanyia kazi hiyo sauti kama jinsi nilivyokuelekeza, muda sio mrefu itakupotea. Watu ambao walikuwa na hii nguvu, wapo wengi ambao hawakufanyia kazi hivyo nilivyozungumza mimi, hii nguvu imewapotea. Haiwezi kudumu ndani yako, itaondoka tu, na ikiondoka huwezi kuirudisha. Utapakwa mafuta, utafanyiwa hivi. Roho Mtakatifu anapenda kuwa rafiki wa kuzungumza na wewe. Na nimesema kitu kimoja, yale anasema usiwe mwepesi kumwambia mtu. Yaani unaingia kwenye mifungo, unaingia kwenye maombi, alafu siri unazozipata unaambia watu ambao watakufunga wafunge, kuomba waombe, au ni watu wa kuwafundisha baadhi ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, lakini si kila kitu Mungu anakuambia. Sasa wewe ni jamii ya watu ambao wana uwezo kama wa Samson, ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa nguvu za Roho Mtakatifu, na hata nguvu ulizonazo sasa hazitoshi. Roho Mtakatifu amekupa nguvu kidogo sana, lakini kuna wakati anakuja kwa nguvu nyingi sana. Sasa kwa mujibu wa haya yote yanayokutokea sasa, tafadhali ongeza bidii ya kumtafuta Mungu zaidi, kwa sababu nguvu ulizonazo sio hizo unazoziona, bali unazo nyingi zaidi, na wewe mwenyewe unaziona, sisi zinakujaga na kuondoka. Sasa kaa hapo, tafuta huo uwezo ukae ndani yako. Naomba niwakumbusheni kitu kimoja. Hiki kitu kipo hata gizani. Hivi mnakumbuka wale watoto wanaangukaga alafu wanazimia masaa kama matatu mawili, au mwingine anaanguka anazimia? Mshawahi kuona mtoto anazimia? Sasa mara nyingi watoto wadogo au vijana, mtakuta kijana mpaka darasa la 7 anazimia, anaanguka anazimia. Sasa yule kijana akija kuonekana ya kwamba azimii tena, naomba niwaambieni kitu ambacho kitakachotokea ni kwamba huyu kijana wanajaribia kumwekea roho za giza. Sasa zile roho za giza ni za kiwango cha juu sana. Yaani kama ni gari wanapakia mzigo mkubwa zaidi. Kwa hiyo wakipakia ule mzigo kale katoto kanazimia. Ndio maana kama wewe ni muombaji, unaombea mtu anayezimia, kwa makini, huyo anajaribu kubebeshwa kitu kizito ambacho hakifanani na umri wake. Hata wewe unapokeaga nguvu za Roho Mtakatifu ambazo hazifanani na kiwango chako cha utakatifu. Ndio maana kuna mwingine anaweza asitembee, anaweza asisimame, akachanganyikiwa. Yaani hali yake ikawa mbaya mpaka mkambeba, hawezi hata kuongea vizuri, kutembea vizuri. Kwa sababu gani? Kiwango chake cha utakatifu bado hakiruhusu kubeba hizo nguvu. Hizo nguvu inabidi ubebe na utembee na ufanye kazi ya Mungu vizuri. Hebu vuta picha zikukujia hizo nguvu, afu ni mhubiri, utafanyaje? Lakini bila shaka nimejionea hata wachungaji wenyewe wanapagawa madhabahuni wanashindwa kujicontrol. Hutakiwi kufikia level hiyo. Nataka nikwambie kwamba inabidi ufikie hali ya kuweza kuibeba hiyo nguvu na kuicontrol. Kuna mwingine ananena mpaka ukimnyamazisha hawezi kunyamaza. Hutakiwi kufika hali hiyo. Mimi nataka hiyo nguvu uiishi kwenye akili yako. Kama unavyonisikiliza hapa, ndivyo nguvu inabidi uiishi hivyo. Kama unasikia hii hali, epuka kuambiambia watu kama nilivyokuambia hapo nyuma. Hiyo hali haipendi wewe kuambia watu kila kitu ambacho Mungu anakufanyia. Unachotakiwa kufanya, soma sana Biblia kwa bidii, tenga muda wa kuomba muda mwingi, soma hadithi za watu ambao walikuwa wanajiliwa na nguvu za Mungu. Penda kusoma hayo maandiko waliojiliwa na Roho kwa nguvu. Uzuri wake kuna simu unaweza kaingia Google, ukiandika hayo unaweza kayapata kiurahisi sana. Waliojiliwa kwa Roho na nguvu wako wengi, yuko Samson, penda kusoma habari zao hawa watu. Pale kitabu cha Matendo Mitume unaona wale watu walivyojiliwa pale na nguvu kubwa sana, mwisho wa siku ile nguvu wakaweza kuicontrol, mpaka Petro akawajibu wale watu. Kwa sababu gani? Walikuwa na utakatifu wa kutosha. Lakini pia jambo lingine, wewe ni mtu mwenye karama, mwenye uwezo wa aina za lugha, yani una karama ya kupambanua mambo. Wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukijizoesha sana, matokeo yake utajikuta unazungumza na Mungu kama unavyoongea na mimi. Amen. Mungu akubariki sana.
Kwa nafasi uliyoipata kuweza kunisikiliza, karibu nikukaribishe kwenye comment, nikukaribishe kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia hebu watumie pia na watu wengine nao wabarikiwe ujumbe huu ambao Mungu ametupatia siku ya leo. Mimi nakushukuru wewe ambaye umeweza kuhusika katika ujumbe huu mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akubariki, akupe neema na uwezo mwingi. Ukiyafanyia kazi haya utaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukupatia neema. Nikutakia utumishi mwema. Roho Mtakatifu azidi kukupenda. Natamani kuona kwamba hiyo nguvu isiondoke ndani yako mpendwa, na izidi kukuongoza katika kila jambo. Neema ya Mungu iwe juu yako na amani ya Roho Mtakatifu izidi kukuongoza usiku na mchana. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Usiogope, Bwana yu pamoja nawe. Machozi yako anafuta kwa upendo. Usihofu, moyo wangu tulia. Yeye ni mwamba, wokovu wangu. Usiogope, usifadhaike tena.